Unaelewa maana halisi ya sahihi hizi za wachezaji wa Taifa Stars katika jezi hii aliyokabidhiwa Rais Jakaya Kikwete? Hebu tazama hapa dada huyu akionyesha maana halisi ya sahihi baada ya Cristiano Ronaldo kuweza kusaini jezi yake.
Per favore, Cristiano. Aspetto da tutta la vita questo momento, posso abbracciare. Grazie.
Hii inaonyesha dhahiri kuwa TASWA hawakukosea kabisa kuandaa hafla maalum kwa ajili ya kumwaga Rais Jakaya Kikwete kwa mchango wake aliweza kutoa ndani ya miaka 10 katika sekta ya michezo Tanzania. Ulikuwa ni usiku wa kuenzi kile kilichofanyika miaka 10 iliyopita katika nchi ya Tanzania, na baadhi ya wanamichezo waliweza kupata tuzo mbalimbali, akiwemo mwanariadha Samson Ramadhani aliyepata medali ya dhahabu mwaka 2006 katika michezo ya Jumuiya ya Madola, lakini pia Martin Sule aliyepata medali ya fedha katika michezo ya Afrika mwaka 2007 na Mary Nal aliyepata medali ya shaba mwaka 2008. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kilichofanikiwa kwa mara ya kwanza kucheza michuano ya ndani ya Afrika CHAN mwaka 2009 kilipata tuzo na Shadrack Nsajigwa akaweza kuchukua tuzo hiyo kwa niaba ya kikosi kizima. Mchezaji wa netball Mwanaidi Hassan na bondia Francis Cheka na wao pia waliweza kutunukiwa tuzo kwa mchango wao mkubwa kwa taifa ndani ya miaka 10 ya uongozi wa Jakaya Kikwete. Kocha Charles Boniface Mkwasa kwa niaba ya timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars aliweza kupokea tuzo, kwani timu ya taifa ya wanawake ilifanikiwa kushiriki michuano ya mataifa Afrika kwa upande wa wanawake. Mbwana Samatta naye alifanikiwa kupata tuzo akichezea klabu ya TP Mazembe kama mmoja wa wachezaji wanaotoa alama kubwa kwa taifa la Tanzania. Kinachotibu hufikiriwa baada ya tathmini ya madhara. Sio kila tiba hutibiwa na mwarobaini, nyingine ziko wazi, ni kutafakari tu kwa kina ili kupata tiba mbadala.
Kwa sababu maendeleo ya michezo ni mafunzo. Maana ama unazaliwa nacho kipaji hicho kakujalia Mwenyezi Mungu, na hao sio wengi. Wengi watakuwa na maarifa ya kawaida tu, vipaji vya kawaida, lakini wakipata mwalimu mzuri, vile vipaji mnaviinua.
Walitafakari sana kipindi kile wanawatengeneza kina Peter Tino walioipa heshima ya Tanzania Lagos, Nigeria. Pumzi zao bado zipo. Je, safari ya miaka 10 sauti zao zinapaza kwa kipi?
Sisi kama wazawa tumesoma na tuna uwezo huo. Umeona hawa wanavyokuja, wanakuja kama vile wanakuja picnic. Hawana uchungu. Sasa wenyewe tuna uchungu. Ndio maana sasa hivi unaona hata sasa hivi tofauti iko kubwa sana kati ya makocha maforena na sisi wazawa tuliokuwa hapa sasa hivi katika madaraka. Na bado.
Mlimani TV tuliweza kuzunguka ndani kuweza kujua jiwe hili limegusa wapi hadi wapi, kumbe hadi katika upande wa urembo.
JK ukiachia mpira amependa mambo mengi sana vijana. Anawapenda sana vijana. Anapenda masuala ya sanaa sana, mambo ya muziki, mambo mengi hata urembo anapenda sana.
Wakati ulifika uliweza kusikia jina la Francis Cheka katika upande wa ndondi za kimataifa. Sasa Cosmas Cheka katika upande wa ndondi za kimataifa. Lakini unajua hili lililojificha nyuma ya panzia. Sasa hivi tuna ulingo bora kuweza kupambana hata na Floyd Mayweather.
Tuna ulingo mitatu ya kimataifa kama mnavyoona kwamba Mohamed Matumla alivyocheza na Wang Suhu kutoka China, tulitumia ulingo mkubwa wa kimataifa ambao ulingo kama ule anaweza akacheza Mike Tyson, Mayweather na mabondia wengine wakubwa wote, una viwango vyote.
Hizi hatua tulikuwa pamoja toka tunaanza kutembea mwaka 2005. Hamasa ya kuchangia uwepo wa kocha Maximo Maximo na kuanza kujivunia heshima ya jezi ya timu ya taifa. Rais Jakaya Kikwete, unatuachaje?
Kidongo chekundu.
Mimi ni Hosea Mchopa, Mlimani TV, elimu kwanza.